Idadi kubwa ya wanawake wanaotaka kuingia kwenye ndoa ni kubwa sana, lakini vile vile inaambatana na idadi kubwa ya wanawake hata wanaume wanaotaka kuachana na ndoa zao ni kubwa pia. Hiyo inakupa maana gani katika kichwa chako, mdau wangu wa Thejinnaz? Sababu changamoto za ndoa ni nyingi sana, lakini utamu wa ndoa pia ni mkubwa sana. Ndio maana wahitaji na wanaotaka kutoka wote wanakinzana, tunaweza tukasema hivyo, lakini sisi hatuko huko leo. Na swali kwa wanaume wenzangu, una uhakika gani kuwa mtoto unayemlea leo au watoto unaowalea leo ni wa kwako 100%? Na kama ukigundua hawa watoto sio wa kwako, unaweza ukachukua hatua gani? Kwa sababu hivi vitu vipo na vinaendelea kwenye jamii zetu. Mwanamke anaweza akakuletea mtoto sio wako, lakini kwa sababu ambazo anazijua yeye binafsi akakubambikizia mtoto na ukaweza kumlea na maisha yakaendelea pasipo wewe kujua chochote. Na kama unaangalia labda viganja vya mikono na macho, bado sio kipimo sahihi cha kuamini kwamba huyo mtoto unayemlea ni wa kwako. Lakini kikubwa cha kukubaliana, mwanamke ni kiumbe aliyebeba siri ya dunia. Ndio maana Mungu alipandikiza kiwanda cha kumtoa mwanadamu kupitia kwenye tumbo la mwanamke. Hicho hatuna ubishi nacho. Kila kiumbe unachokiona 95% kinatoka kwenye kiumbe cha kike kuja duniani. Kwa hiyo tunaweza tukathibitisha kwamba mwanamke ni mlango wa kuingilia duniani. Na unaposema mwanamke ni jambo kubwa sana. Lakini leo nilitaka tuangazie kitu kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusu Ibra wa Konde Gang kutoka gang la Wamakonde. Ni gang linaloongozwa na Harmonize. Yao yao, mzee wa kikohozi kabisa, jamaa ambaye ameamua kupambana na anapambana vilivyo, lakini sasa hivi nimemuongezea AKA nyingine, naweza nikamuita Chizi Mapenzi, kwa sababu anaenda lesi sana na mapenzi na ni jambo la kawaida na ni vitu vya msimu, huja na kuondoka. Ndio maana ukifika juu kifatacho kudondoka ni kauli ambazo huwa zipo sana kwenye maisha yetu sisi wanadamu. Unapomwona mtu anafanya kitu usimuone mjinga wala usimdharau. Sisi tunamwacha jamaa ananunua magari kwa ajili ya mwanamke na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kesi, sio deni. Sisi tuko zetu na Ibra. Ibra ni kijana mwenye nyota ya Diamond ndani yake, licha ya ukimya na upole wa sura yake, lakini wadada wamekuwa wakivutiwa naye mno, ukiachilia mbali Miriam Odemba ambaye kukicha anajiweka wazi kuwa amepagawa na mtoto wa Kimakonde. Unajua bana, labda mdau wangu wa Thejinnaz unaweza ukanimwagia hapo sifa za wanaume wa Kimakonde, maana Miriam haelewi kabisa kinachoendelea kwenye ulimwengu na hamuoni mwanaume mwingine zaidi ya Ibra. Bana, kama ni kweli au sio kweli, sisi hatujui na hatutaki kujua sana. Sisi tunaangalia kile kitu ambacho yeye anaamua kukiweka wazi, hisia zake anazianika kwa namna moja ama nyingine, akiongelea sifa nyingi za Ibra na hajutii kuwa naye. Lakini ana skendo kubwa ambayo inamwandama sasa hivi Ibra. Hili ni wimbi jipya kabisa kwa kuwa amekuwa anabambikiziwa watoto wengi. Wanajitokeza wanawake mbalimbali wenye watoto na kudai yeye ndio baba wa watoto hao, na jamaa hatoi support yoyote kwa watoto hao. Na kiukweli wanawake wana roho za ujasiri sana, kwa sababu anaweza akamfata mtu ambaye hata sio baba wa mtoto na akamwambia huyu ni mtoto wako, na hautoi support ya aina yoyote na vitu vingine kama hivyo, na unahitaji kutoa support kwa sababu sasa hivi sauti ya mwanamke ni kubwa kuliko ya mwanaume. Kwa hiyo wana mamlaka makubwa sana, na sio tu jana wala leo, tangu zama na zama, japo walikuwa hawajashtukia tu. Kwa hiyo Ibra bana anaonekana kuwa na watoto wengi, lakini yeye anaendelea kukanusha na kusema kwamba wasimbambikizie watoto watu wengine, yeye bado hana mtoto. Unadhani kwa nini hawa wadada wanaamua kufanya hivi? Na unadhani mwanadada Sugar ni kweli amezaa na Ibra au anatafuta mlango wa kutokea ili biashara zake ziweze kutoka? Kwa sababu tunatambua kabisa huyu mwanadada ana biashara yake, na siku hizi tunaamini kabisa biashara zinahamia kwenye mitandao ya kijamii, na kule mtaji mkubwa ni watu. Watu wanapata vipi watu? Inabidi Ujitoe ufahamu ili kusudi maisha yaendelee. Ndio maana tunaona kina Baba Levo wanajitoa ufahamu kwenye mitandao ya kijamii, lakini sio kwamba hawana akili kama alivyosema Linex. Jamaa wanajua nini wanachofanya na nini wanachopata, kwa sababu huko kwenye mitandao ya kijamii kuna fursa nyingi sana. Unaweza ukawa unaonekana chizi, lakini wewe ukawa unapiga zako mpunga mwingi sana. Na imani hata huyu mwanadada atakuwa kuna njia anajitengenezea kujiongezea mashabiki na vitu vingine kama hivyo, na sio mbaya. Sijui kwa Ibra analichukuliaje mwenyewe hili swala, kama kweli watoto sio wake na anaona jina lake linatumika kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikamchafua kwa namna moja ama nyingine, labda siku akitaka kuwa na mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yake akamwambia kuna 1 na 2 na 3, hauoni kama inaweza ikamletea shida? Lakini hivyo vitu vingine kwa mtu mwenye jina huwa vinazungumzika. Mwanamke ni kiumbe ambaye ana vigezo vyake vichache ambavyo anavifuata kwa mwanaume, ikiwemo mwanaume ambaye anazungumzika kila kona. Wengine wanapenda watu wa hivyo kwamba mtu ambaye unamfahamu fulani ndio mtu wangu, unamfahamu fulani ndio mtu wangu, unamjua mtu fulani mwenye gari fulani ndio mtu wangu. Hata kama lile gari yeye halitumii, lakini anapata ile furaha kuwa na mtu mwenye kitu hata kama sio chake. Ile ni moja ya confidence za wanawake wengi sana, na ukizingatia sasa hivi wadada wamekuwa na mbinu nyingi kulingana na maisha, na wakisha kuwa masingomaza wanakuwa na akili kubwa sana. Ukifuatilia baadhi ya content zangu nyuma, nimewahi kuwa na wahoji masingomaza wawili watatu, wana akili, wana focus, wanajua nini wanafanya. Kwa hii inaweza ikawa mbinu ya huyu mwanadada kuweza kujifanyia biashara zake kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Ibra asikonde sana, na kama ni kweli basi atoe child support kama anavyoambiwa afanye hivyo. Lakini kiuhalisia mambo yamekuwa magumu sana. Ibra amekuwa mlango wa kutokea wadada wengi, na imani hata huko mtaani kesi hizi ziko nyingi sana. Lakini yote kwa yote, kitanda haki za ialamu, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Hizi ni kauli za mashujaa kabisa, wanaume wanaojitambua. Nilitaka kuona leo kwenye Business Battle unamshauri nini Ibra kwa kile kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Siku hizi wadada wengi husema kwamba ni baba wa watoto wao, na unadhani baba wa watoto wao hawa watoto wanajisikiaje? Wanaona kabisa wao hawana uwezo wa kumtengenezea huyo mama fursa kubwa ambayo inaweza ikamfanya yeye afike sehemu fulani, mpaka anaamua kutumia jina la mtu kwa njia ambazo labda sio sahihi ili yeye kuweza kujipatia kipato. Una kipi cha kuongea kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusu Ibra na kubambikiwa watoto kama yeye anavyodai, na kama ni kweli ni watoto wake, una kipi cha kumwambia? Nilitaka tubato kuhusiana na hilo. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka thejinnaz platform, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia mitandao ya kijamii mingine, mitandao ya kijamii mbalimbali ukiandika @thejinnaz platform kama unavyoiona hapo ilivyoandikwa YouTube, unaweza kutucheki. Lakini pia tunahusika na matangazo ya sauti na usimamizi wa bidhaa au huduma kimasoko zaidi. Kama una bidhaa yako na huduma unaifanya, unaweza ukatucheki kwa namba ya simu ni 0653283890, tukaweza kukufanyia matangazo ya sauti na kuipush biashara yako kimasoko zaidi. Asanteni sana, na kama huja subscribe akaunti yetu, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Ebana, mpaka wakati mwingine tena,